Maimartha ameweza kutoa hapa stori nzito kwelikweli, akidai kwamba Diamond Platnumz kachomewa nguo zake kisa issue ya mapenzi kati ya Jeff Makodi ambaye ni designer wa kwake Diamond Platnumz au mtu ambaye waga anamvisha Diamond Platnumz na mkewe Jeff Makodi ambaye ni Babi Pink Lee. Sasa ni kwamba huyu Babi mke wa Jeff Makodi designer wa kwake Diamond Platnumz wamegombana. Yani Jeff Makodi amegombana na mwanamke wake, na issue kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba huyu Jeff Makodi huyu mwanamke ni wametoka mbali, wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu na nini, na kipindi huyu Jeff Makodi anajitafuta na nini, kabla hajaanza kumvisha Diamond Platnumz alikuwa yuko na huyu mwanamke safi kabisa, lakini Maimartha anasema baada ya Jeff Makodi kuwa amepata sasa hilo dili la kuwa official stylist au designer wa kwake Diamond Platnumz, Jeff Makodi pesa akawa anapata na nini safi kabisa. Jamaa akaamua kumwacha mwanamke wake Babi Pink Lee na kwenda kuishi na mwanamke mwingine, kitu ambacho huyu Babi mke wa Jeff Lee akaenda akapata hiyo taarifa na akawa ameenda kule ambako huyu mwanamume wake Jeff Makodi amehamia, akaenda kule kufanya vurugu na nini, lakini baada sasa kuwa amefika kule akakuta kuna nguo ambazo Jeff Makodi alikuwa nazo kwa ajili ya Diamond Platnumz. Huyu Babi akachukua zile nguo na kuzipiga moto zote. Akachukua zile nguo na kuzipiga moto zote. Sasa nadhani tumsikilize hapa Maimartha akisimulia kuhusu hilo sakata.
Mpaka ndani akatoa mabegi ya kutosha, unaambiwa 11, yote yana nguo za Diamond Platnumz. Wacha achome moto, mambo kwa ushahidi. Nguo hizo za Nasibu jamani, zinateketea. Alafu moto hapo umekaa kama picha ya simba, mbona?
Njoo sasa hivi motherfucker.
Hey, jamani, sifanye hivyo.
Unajifanya mjanja, njoo. Njoo hapa nyumbani nakusubiri.
Mimi na Bibi Sanura tumesikitika sana jamani.
Njoo tulipuke wote tumanini.
Hey, sasa Jeff alifunga ndoa hivi juzi kati tu na mwanamke wake mwenzangu, mwanamke wake Mungu akawafanyia wepesi, akapata ujauzito. Sasa kwa kipindi chote hicho Jeff alikuwa hayuko vizuri kipesa. Mungu si Asumani. Baada ya Diamond kupenda nguo za Jeff sana, Jeff akaanza kuingiza mshiko, mambo ya ndoa yake yakaanza kutetereka. Wakati huo yeye na mke wake walikuwa wanaishi Mbezi. Si unajua tena anaishi karibu na bosi. Bosi akihitaji nguo anapeleka, analipwa hela, anapeleka nguo. Bwana we, alivyopata hela Jeff asiende kupanga sehemu nyingine nini? Na kipindi hiki ambacho tunaongea mke wake ana tumbo kubwa la miezi 9. Jeff akawa harudi nyumbani. Mke akagundua. Baada ya kugundua, bwana akatafuta mpaka akapata Jeff anakolala. Kumbe Jeff alivyopata zile hela akamkimbia sasa mwanamke huyu aliyoaso naye, akaenda kwa mwanamke mwingine, akapanga nyumba, anaishi na huyo mwanamke. Mama mwanamke baada ya kujua akaenda kupasaka anapoishi mwanaume. Akaenda kwa bahati mbaya akamkuta hayupo. Ingia mpaka ndani, anajua mwenyewe kapita pita vipi. Jamani, mke wa Jeff Makodi aelewi nini wala nini. Baada ya sekeseke hilo, mwenzangu mwanamume naye hajakubali huyo Jeff Makodi. Mbona Makode? He, nashika kama mazuri. Wacha mpeleke mke wake ndani. Kisa ameenda kufanya fujo. Unaambiwa mwanaume amemwacha mkewe, ana mimba ya miezi 9. Mama, ndoa yao ujue na miezi 6 tu. Hey. Halo, Nasibu ndo wasuluhishe tena. Si unajua tena utu uzima dawa.
Njoo hapa nyumbani sasa hivi nakusubiri. Njoo. Njoo sasa hivi motherfucker. Si unajifanya mjanja, njoo. Njoo hapa nyumbani nakusubiri. Njoo tulipuke wote tumanini.
Maimartha akaja akaandika kwamba nguo za Diamond Platnumz za chomwa moto na kubaki majivu kisa ugomvi wa mapenzi wa mbunifu wake wa mavazi aitwaye Jeff Makodi pamoja na mkewe Babi Pink Lee. Ni mapenzi eti anamuita Jeff walipuke wote.
Ila mapenzi eti anamuita Jeff walipuke wote. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amejaribu kuongea lake. Huyu anasema hivi, kwa nini mwanamke akibeba mimba wanaume baadhi wanaanza kupiga matukio wake zao? Kwani mimba zina nini kwa wanaume? Huyu akaja akasema kwamba anaona kashapata, anaonesha uhalisia wake, kwamba anaona kashakupata, so anaonesha uhalisia wake. Huyu anasema alivyokuwa anayapata kabla ya mimba ni tofauti, kwamba aliyokuwa anayapata kabla ya mimba ni tofauti, zile staili hamna tena. Mwanaume akija ndani ananuka ugomvi kila siku, kununa dakika sifuri ndogo, na wanaume wanapenda sana kustarehe. Huyu anasema yani niliolewa ila sikufunga ndoa, lakini tuliishi familia zilijua mwanaume alinipenda dunia nzima, hakuwahi kwamba dunia nzima hawakuwahi kupendwa kama mimi. Hela napanga bajeti mimi ndio naenda kutoa mshahara wake. Nilivyobeba mimba tena ile kwamba tena ile mimba ya kulala hata kuoga siwezi, ni kutema tumate nye. Niliteswa, nilipigwa, simu za wanawake zinaita hapo, mwanaume anakuja home ana badili nguo, mwisho wa siku kahama kabisa. We kazi aliniachisha, sitaki kumaliza, ila Mungu shahidi wa yote. Niliachana naye, nao nina maisha yangu tena. Niliachana naye kipindi kile kile, nilishindwa, alinipiga mpaka nikapoteza fahamu, damu zikavuja, na wala hata hajali. Huyu akaja akasema hakuna mvuto, inakuwa tendo halifanyiki. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, mwanamke akipata mimba wanaume wengi hubadilika.